Moja kwa moja tupo live kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Septemba 22 kila mwaka duniani ni siku maalum na adhimu kwa mnyama faru. Kwa lugha ya Kimombo wanasema this is the World Rhino Day. Pamoja nami nipo na mratibu wa faru taifa. Huyu ni Mhifadhi Ngoti ambaye kwa muhtasari atatupitisha kuhusiana na mawili matatu juu ya dhima ya siku hii, lakini na mambo mawili matatu kuhusiana na mnyama huyu ambaye yupo katika hatari ya kutoweka.
Ni muhimu kuwa na siku ya faru duniani kwa sababu katika wanyama wakubwa watano, the big five tulionao, mnyama faru ndio yuko kwenye hatari kubwa ya kutoweka kwenye hiyo listi ya wanyama watano. Hivyo ni muhimu kuwa na siku hii ya faru kimataifa. Lakini vile vile ni muhimu kuwa na siku ya faru kitaifa nchini kwetu, na kamati ya uendeshaji wa faru kitaifa ilikwisha fanya kikao, ikaona kuna umuhimu wa kuwa na siku ya faru kitaifa. Basi pia nayo kamati ilifikia maamuzi ya kwamba tarehe 22 nayo iwe ni siku ya faru kitaifa. Kwa tarehe 22 mwezi wa 9 kila mwaka itakuwa ni siku ya faru kitaifa na kimataifa.
Na dokezo kwamba zipo aina 5 za faru. Pengine hili lina ukweli kiasi gani kisayansi?
Bwana Kadoshi, kuna aina tano za faru duniani. Aina tatu ziko kwenye bara la Asia na aina mbili ziko kwenye bara la Afrika. Kwa kuwa sisi tuko kwenye bara la Afrika, aina ya faru walioko kwenye bara la Afrika ni faru weupe na faru weusi. Na katika Tanzania sisi tuna faru weusi. Na mpaka sasa katika bara la Afrika faru weusi nao wamegawanyika kwenye aina tatu. Zamani ilikuwa aina ya nne, lakini kwa sababu za ujangili imekwisha toweka hiyo aina ndogo ya nne. Kwa hiyo sasa tumebaki na faru wa aina tatu weusi kwenye bara la Afrika. Katika Tanzania tuna aina mbili katika hizo tatu zilizobaki. Faru ambao wanaitwa wa kaskazini au wa mashariki, Eastern Black Rhinos, na faru ambao wanapatikana zaidi kusini mwa Tanzania wanaitwa South Central Black Rhinos kwa Kiingereza.
Kwa haya mambo ya white rhino yanatoka wapi? Kwa sababu wanasikia kuna black rhino, white rhino.
Tofauti zake zinajitokeza tu katika muundo wa midomo ya au faru. Faru weusi midomo yao imechongoka, alafu faru weupe midomo yao iko mipana zaidi. Sasa huko zamani kwa lugha ya Kiportuguese hiyo walikuwa wanaita wide mouth, kuna neno pale, kwa hiyo ikaja hiyo neno ikaja kuitwa white rhino, lakini kimsingi haitwi white kwa sababu ya rangi yake nyeupe, hapana. Wote wawili weusi na weupe wana rangi ambayo inafanana, ni grey, lakini wanatofautishwa zaidi na miundo ya midomo yao. Kama nilivyokwisha sema, faru mweusi ana mdomo ambao umechongoka mbele, alafu faru mweupe ana mdomo mpana.
Mr. Ngoti, tunaposema uratibu wa faru, mnaratibu nini?
Hapa kinachofanyika, tunaratibu shughuli zote za usimamizi na uhifadhi wa faru nchini kwetu, na tunafanya hivyo kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii. Sasa shughuli hizo zinatoka wapi? Kimsingi tunao mpango wa taifa wa uhifadhi na usimamizi wa faru, mpango ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2019 na utaisha mwezi Disemba mwaka 2023, yani mwaka huu. Sasa ndani ya mpango huo ndiko yanakotoka hayo majukumu ya uratibu wa faru kitaifa, na kwamba mpango huo pia umeanzisha ofisi ya uratibu wa faru kitaifa, Na pia mtu ambaye anatakiwa kuratibu shughuli hizo za uhifadhi na usimamizi wa faru kitaifa. Sasa anaratibu vipi shughuli?
Anaratibu vipi na anaratibu nini?
Anaratibu vipi? Hapa tunaporatibu ni shughuli tu za uhifadhi wa faru. Mnyama ambaye yuko hatarini kutoweka, mnyama ambaye Tanzania na nchi nyingine za Afrika zilipoteza zaidi ya 90% ya wanyama wake, ndio maana wako hatarini kutoweka. Sasa kuna taasisi tano za uhifadhi katika nchi yetu. Kuna shirika la uhifadhi hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, likiwa linasimamia maeneo yote ambayo yanafahamika kama hifadhi za taifa. Kuna mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kuna taasisi ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, kuna taasisi ya utafiti Tanzania na kuna idara ya wanyamapori. Sasa idara ya wanyamapori inahusika na mambo ya sera na sheria za wanyamapori nchini, alafu taasisi ya TAWIRI ya wanyamapori, utafiti wa wanyamapori Tanzania inahusika na mambo yote ya tafiti za wanyamapori katika nchi yetu. Sasa kuna taasisi tatu ambazo zinahusika na uhifadhi na usimamizi wa faru moja kwa moja, kwa maana ya kwamba katika taasisi hizo kuna hao wanyama faru kwenye maeneo yao. Sasa kuna TANAPA ambao wana faru wengi katika maeneo yao, kuna Ngorongoro ambako wana maeneo ambayo yana faru katika eneo lao la mamlaka, lakini pia kuna faru kwenye maeneo ya TAWA. Sasa kuna taasisi tatu zinahusika na uhifadhi wa wanyamapori aina ya faru moja kwa moja. Lazima kupatikane mtu au ofisi ambayo itaratibu hizi taasisi zote tatu ambazo zinahusika na uhifadhi na usimamizi wa faru moja kwa moja. Ndio maana unakuta kuna ofisi ya uratibu wa faru kitaifa, na ofisi hii inafanya kazi moja kwa moja chini ya mkurugenzi wa idara ya wanyamapori ambaye kimsingi ni kama ana mamlaka ya uratibu wa sekta ya wanyamapori nchini, naye ana ripoti moja kwa moja kwa katibu mkuu wa wizara.
Faru umetaja wapo katika hatari ya kutoweka. Movement zao, kwa sababu wanyama hawana mipaka, kama waratibu mnazi control vipi kuhakikisha wanakuwa na special case au wanakuwa na jicho maalum kwamba hawa wapo katika hatari ya kutoweka? Na hata historia inaonyesha kuna nchi za wenzetu huko tayari walishakuwa na faru wakapotea, hawapo. Sisi Tanzania bado wapo tena katika maeneo yao ya asili wengine. Mna control vipi movement zao?
Faru kwa sasa kwenye maeneo ya hifadhi za taifa TANAPA, kuna faru katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, kuna faru katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Alafu kuna faru pia kwenye eneo la kreta ya Ngorongoro. Alafu pia kuna faru katika pori la akiba la Ikorongo na pori la akiba Maswa. Alafu pia kuna faru idadi ndogo ijapokuwa haifahamiki vizuri katika eneo la Nyerere na Selous, ambao ni faru wa aina nyingine tofauti na hao walioko kaskazini. Sasa faru katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi ni faru ambao wako kwenye uzio. Na kwenye uzio maana yake, na uzio wa pale ule mkubwa una square kilometers kama 54. Kwa hiyo idadi ya faru ambayo iko pale muda wote itakuwa inapatikana ndani ya square kilomita 54. Hawawezi kutoka nje ya hapo. Wakitoka nje ya hapo kuna fence inayozuia, wanarudi. Kwa hiyo muda wote wanakuwa pale. Alafu kuna faru kwenye hayo maeneo mengine nimeyataja ya Serengeti, Maswa, Ikorongo na Ngorongoro. Hayo ni maeneo ambayo kuna faru weusi ambao wako kwenye maeneo yao ya asili, wanaweza kwenda mahali pengine popote. Kwa hiyo faru wa Ngorongoro anaweza kwenda Serengeti, anaweza kwenda Maswa. Faru wa Serengeti anaweza kwenda Ikorongo, anaweza kwenda Maswa, anaweza kwenda upande wa Masai Mara wa Kenya.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kunakuwa na mienendo na miingiliano ya faru ambao wako kwenye hizo taasisi nilizozitaja na maeneo ya Serengeti, Ngorongoro, Maswa na Ikorongo. Wana mienendo, kwa hiyo wana uwezo wa kuingiliana. Sasa unawalinda vipi na kuwafuatilia vipi? Kwa sasa kazi hiyo inafanywa na askari wetu mashujaa sana, mashuhuri, wenye nia ya dhati ambao wamejitolea na kupata mafunzo ya jinsi ya kuwafuatilia. So wanawafuatilia kwa njia mbalimbali, wanawafuatilia kwa magari, wanawafuatilia kwa ndege, wanawafuatilia kwa helikopta na wanawafuatilia kwa miguu. Lakini kwa kuwa eneo ni kubwa, sasa tunatumia teknolojia kwenye kuwafuatilia. Kwa hiyo kunakuwa na vyumba vya kisasa vyenye mawasiliano ya kompyuta, yenye mawasiliano ya redio, yenye mawasiliano za software mbalimbali za kwa mfano za ndege, kwa ajili ya kufuatilia mienendo ya au faru kwenye mfumo wa ekolojia ya Serengeti, lakini pia hata kule kwenye hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Pamoja nami nipo na mratibu wa Faru Taifa Mr. Ngoti akijaribu kubainisha mawili matatu kuhusiana na mnyama huyu ambaye amekuwa katika hatari ya kutoweka, lakini Tanzania ikitajwa kuwa na aina mbili za faru katika zile aina tano za faru duniani. Bwana Ngoti, upo utaratibu wa uwindaji. Faru anawindwa?
Faru anaweza kuwindwa, lakini mpaka upate kibali. Kwa nchini kwetu mpaka upate kibali maalum cha kufanya hivyo. Na hata kwa utaratibu jinsi ulivyo, ili uweze kuwinda faru ni lazima upate idhini ya mkutano mkuu wa mkataba wa kimataifa wa wanyama na mimea iliyo hatarini kutoweka. Wakikuruhusu basi na nchi mwanachama, Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba huo unaitwa CITES, ikipata idhini kule, basi na huku nchini kwetu kama idadi hiyo ipo ya kutosheleza, basi vibali vinaweza vikatolewa kwa utaratibu ambao uko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Kwa wale ambao wanafanya biashara ya uwindaji wa wanyamapori kwa maana ya utalii wa uwindaji wa wanyamapori, na hasa hili linahusu mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, faru anaruhusiwa kuwindwa lakini kwa mlolongo na utaratibu kama huu ambao tumepewa hapa na mratibu wa faru, na ninaona ni utaratibu complicated sana ili tu kuwa discourage watu wasilinde faru, au unaonaje mratibu?
Ni utaratibu kwa mujibu wa idadi ya faru tulionao Afrika.
Ngoja Ngoti, faru wetu tunapambana nao sisi, lakini vibali vya kuwawinda au kuwatumia kama sehemu ya zao la utalii vitoke huko sijui sites na wapi, hii inakuwaje kama sio complication tu za hapa na pale?
Tunaweza tukaona hivyo, lakini hata mimi naunga mkono kwamba utaratibu kidogo kwa sasa uwe mgumu kidogo.
Pamoja na yote hayo, Tanzania imeendelea kuwa kinara wa kuweka mipango bayana ya kuhakikisha faru hawa wanakuwa salama, lakini wanaishi leo, kesho na kesho kutwa, lakini vile vile wanaongezeka. Ngoti, labda tufahamu kipusa cha faru kwa nini kina bei sana bwana?
Kipusa cha faru kwa maana ya pembe, kwa sababu faru akipigwa mara nyingi wale ambao wanapiga kwa maana ya majangili huwa wanahitaji pembe, na hiyo pembe inahitajika zaidi kwenye maeneo mawili au zaidi kwenye nchi ya wenzetu. Sijui kama itakuwa ni sahihi kuwataja
Usitaje, wanaweza wakajisikia wanyonge kidogo.
kwenye maeneo ya bara la Asia, na yanahitajika zaidi kwa matumizi makubwa ya aina mbili. Moja ni kama madawa ya kienyeji kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali hasa kansa na homa. Alafu pia yanahitajika kwa ajili ya kama ishara ya utajiri kwa zile nchi ambazo au nchi ambayo inatumia zaidi majambia. Kuna kitu inaitwa jambia. Sasa ukiwa na jambia ambayo mkono wake umetengenezwa kwa kipusa cha faru, unaonekana wewe ni tajiri mkubwa, Mtu mwenye uwezo mkubwa sana, na hiyo ni ishara ya ufahari kwenye nchi hiyo.
Na kwa sasa hali ikoje? Demandi bado ni kubwa, na hali ya ujangili ikoje kwa faru kwa Tanzania?
Kwa sasa uhitaji wa vipusa hivyo kwenye ngazi ya kidunia bado upo, ni mkubwa na unaendelea kutishia maisha ya faru duniani na kwenye bara la Afrika. Kwa Tanzania uhitaji bado upo. Tanzania hawatumii sana, ila mnyama anapowindwa basi vipusa hivyo huishia kwenye hizo nchi ambazo nimeelezea matumizi yake. Lakini wizara na taasisi zake zinafanya kazi usiku na mchana kupambana na ujangili, kupambana na aina ya watu wote ambao wana nia ovu ya kuua faru, na hivyo hatujawa na tukio lolote la faru wa miaka 6 iliyopita
Kabisa kabisa.
kabisa.
Tukielekea ukingoni mwa discussion yetu, unatuma salamu gani kwa wale ambao bado wanafikiria fikiria kuwinda faru?
Salamu yangu ni moja tu, wangeachana kwa namna yoyote ile na kujihusisha kwa namna yoyote ile na ujangili wa faru, kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zilizo chini yake wako makini, makini sana, makini mno, makini kupita kiasi kwa ajili ya kulinda maeneo hayo ambayo yana hayo wanyama ili faru waweze kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Na kama sehemu ya mafanikio tu, huu mpango wetu wa usimamizi na uhifadhi wa faru wa mwaka 2019 2023, lengo lake kubwa ilikuwa au ni kuwa na faru 205, faru ambao watakuwa wanaongezeka kwa kiwango cha asilimia angalau 5 kwa mwaka kuanzia mwaka 2019 mpaka Disemba mwaka huu.
Mratibu, nakushukuru sana. Happy World Rhino Day.
Asante sana na kushukuru sana Bwana Kadoshi.
Nakushukuru sana, kila la heri.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Mimi naitwa Doto Kadoshi, ni mwandishi wa habari za uhifadhi na utalii wa Kadoshi.